Idadi ya Wakenya wanaougua magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza inaongezeka na kuibua hofu katika familia nyingi kutokana na gharama za matibabu.
Statistics just before I started my campaign.
Taswira hiyo imefanya Baraza la Makanisa nchini NCCK kuitaka serikali ya kitaifa iangazie suala hilo kwa uzito zaidi na kulitangaza kama janga la kitaifa.
Non-communicable diseases are now an epidemic. The NCDs are responsible for more than 50% of hospitalization and 39% of deaths in Kenya. This means that NCDs are now the leading cause of death after accidents.
Wakizungumza Limuru, kaunti ya Kiambu, katika jumba la mikutano la jumuiya, viongozi wa NCCK wanasema magonjwa hayo yanaongezeka kwa kasi hata miongoni mwa watoto.
Declare NCDs a national emergency. Without doubt, non-communicable diseases are now an epidemic.
Wanapendekeza idara zote husika katika kudhibiti ubora wa vyakula nchini kuwajibika ipasavyo.
Food is very important for us to live. And therefore now, if food is the main thing that is causing our death, then the main question that we are asking, where is the future of our country?
Wakati huo huo, baraza hilo limekosoa vikali hatua ya serikali ya kukubalia uagizaji wa vyakula vya GMO na kutaka serikali iangazie upya uhalalishaji wa GMO.
GMO is bringing more harm than good. And the more we continue consuming GMO, we are reducing life expectancy.
Paul Njau, K24, Kiambu.